Ati umechukia watu, umechukia watu, umechukia watu juu ya gifter.
Hospitali karibu akufe.
Kama gifter alikutoka, alikutoka bwana, move on bwana, tafuta mwingine tukuibie.
Jennifer mamake ndio huyo mgonjwa. Nyakwari mamake ndio huyo mgonjwa.
Tumekuibia.
For what?
Gifter ndo anakumanga ndio leo hujawahi heal. Steve Nice ndio kutoka na anabeta pia mtoto anabeta maziwa na kikombe. Kama kondoo mkundu wazi.
Kwani mimi nilizaliwa? Warogi nyinyi wachawi.
Oh, yani shetani amekugeuzia mwaka.
Takataka.
Yani shetani amekugeuzia.
Mama zao wamegonjeka alafu wananishautia hapa mimi.
Yani wacha nikwambie, Mungu ndiye amekubadilishia kalenda.
Mimi ameona mamangu amegonjeka. I pray for my mother protect in Jesus name.
Mungu amekubadilishia kalenda. Unaangalia kwa wazi hivi, kwa wazi.
Mi mamangu aliolewa bibi wa pili kama mama ya Nyakwa.
Kwa wazi, kwa wazi. Steve Nice ndio huyo ako na lesbian wake.
Mimi sifikirii wa magisa bench.
Yani lesbian wake na anapenda mtoto wa lesbian.
Mi I focus to work hard. Ndio maana uko na uchungu.
Look at you bitch.
Mimi juu ya gift never in my dead body.
Guys, mimi maneno zangu ni mbaya, sitaki kuongea.
Oh, Steve Nice, Steve Nice, Steve Nice, Steve.
Never.
Steve Nice alioa lesbian na analea mtoto wa lesbian.
Mahali safi hao nitawakanyaga, hakuna pali watanipeleka. Wachana nyinyi wanawakamata kamata hao
Mimi sitaki kuongea.
Mwangalie
mabwana hao wamama.
Mimi maneno zangu ni mbaya, sitaki kuongea.
mwanaume ana wivu mpaka mkundu.
Wacha ninyamaze.
Na kwa nilikuwa nimeandika TikTok.
Ah, imekuwa 2 years saa hii na ulisema ni 2 weeks.
Obvious guy, Nani Joffrey, hao watarogana warudiana tena.
Malisafi ngoja.
Wewe tu
Alisema Malisafi alisema ni 2 weeks, amekuwa 2 years.
uko ile gari ya Nyakwari
Nipe one week, nipe one week, nipe one week. Wacha kunipea 2 years, ni mingi.
kwani ukumbuki uchawi inaishianga kwa barabara.
2 years ni mingi. 2 years ni mingi sana bwana.
Hawa ni wachawi hatari kwenye lango.
Oh, Chebo bado. Oh, ati mko na gani ngai?
Because when you do person pado, things become worse to you.
Pia we Chebo ni Chebo pia we ni mchokozi. Ah.
And hawa mama ni matakataka.
Nani Joffrey, mute Jennifer tusikie ndio tusikie chenye anaongea.
Asitaki mtu attention seeker.
Yeah.
Huwa anaongea ongea watu wenye tulishachoka na wao. Tusha move on, tuko na class. We talk with phones. We talk with laptops. We talk with buying another apartments. Angalia sasa nimeenda kutafutiwa nyumba ya pesa ngapi Nairobi.
Nani ataishi huko? Masoga zako.
Nataka masoko waende wakutombana huko matako. Mimi ni muyangu. Hawa ni watu wamezeeka.
Kai, kwani uko na miaka ngapi wewe?
Yeah, hawa ni watu wamezeeka wanajidanganya.
Kwani uko na miaka mingi kuliko na huyu?
Jennifer anajifanya wewe ukiangalia Malisafi Jennifer ati
Mimi kati ya nyinyi wote hapa mimi ndo mdogo.
Lakini Jennifer mjua kwa nini watu wanaonaga ni mganga?
ako 28.
Jennifer mjua ukwangi beautiful.
You people, you are all above that. You are all above that.
Na sijui hawa wanaume watafuta nini kwa.
Hapa beautiful huyu kaka mganga.
Nyinyi you are all above that, mko hapa nyinyi wote.
Haoni vile yako ati na yeye ni muyangi, muyangi wa wapi? Tumbo imekunjana hapa, amekatika katika imeisha.
Si wewe ni mkundu kuma.
Tumbo hapa imekunjana, mwambie atoe shati muone tumbo.
Wewe ni mkundu na kuma, wewe mwanaume unatoboa mkundu, unatoboa mkundu mpaka unakulanga na meno kama vampire.
Unaweza stuka. Hata mimi nashinda wanaume wa US wanakuanga wajinga aje. Hawamwambii tuonyeshe tumbo.
Unaangalia nini kwa tumbo yangu? Unatafuta nini upendi kuma?
You look like bad person. Tumbo imeisha.
Unatafuta nini kwa tumbo yangu na upendi kuma? Wewe ni wa umafi mkundu inaende mkundu yako inatoa maji, yani uko umekaa chini.
Ona vile mdomo yake imepasuka mali safi. Hebu angalia mdomo yangu. Si ni mdomo ya watu wamezeeka.
Muangalie po.
Anafikiria ati mimi atanikanyaga, mimi anikanyaga.
Eh.
Ali anaenda kusema ati alikuwa kunikamata majuu.
Oh. Ndio maana uko na wivu kila wakati ukisikia nikituenda unanitusi. You are big hater.
Huyu anikamate majuu. Huyu chokora ya Kenya inaibia watu usiku na mchana.
Unanitukana bure, kuna kitu nilikufanyianga. Juu alikuja kwa maisha yangu na atoki hapa.
This one sitawalaani. Ndio maana family kabisa wanakuchukia.
Eh,
Yaani ndugu zako wanakuchukia because they know what you are
bado wanichukie. As long as my mother is happy.
Dr.
doing to your
Magi
As long as my
family.
uko hapa?
mother is happy, we nani wewe?
Family yake wanamchukia juu ya tabia yake guys.
We mamako anauza mbuzi nyumbani juu kutumiangi pesa. Mamangu ashaikuja kwa TikTok kucomplain.
Wanamchukia family mzima.
Magi unitumie kitu Dr.
Olundi.
Magi.
Wanamchukia, wamemwachia mamake mzigo.
We mamako anakuzia mpaka simiti. Mamako anakuzia mpaka simiti wewe.
Taka taka huyo.
Dr. Magi unitumie kitu niroge.
Anauza mpaka makuku zenye umenunua tu utumangi pesa nyumbani.
Wamemwachia mzigo because he's a witch.
Ushaiona familia yangu ikuja complain kwa TikTok kaa wewe. Jinga time.
Masafi na kuja
Blood idiot.
Dr.
Muangalie.
Magi.
Mamako anaendelea kuzeeka nyumbani. Juu muangalie vizuri. Unaniambia nini wewe? Kila wakati ukisikia nikitoka na lazima uangie. Jennifer, karma is mkundu yako wewe. Ukitoa kijana kutoka Kenya ukampeleka mpaka huko kwa mkundu mpaka ukampasua matako. Nani alikuibia si nani alikulilia hapa? Umbwa hii.
Jennifer uliniambia nani alikuwa anataka kukutomba kwa gari? Alikuwa anaitwa nani?
We niache pia. Kula wa mama majumba mpaka umewachokesha.
Mimi sijai date mama wa juu.
Mnajifanya venye hao mko vizuri hapa na nyinyi wenyewe ni malaya chini ya maji.
Sijawahi date mama wa juu ni nani? Hebu muite.
Hata mimi yangu imejitoa na haijajitoa na aibu.
Muite, sijawahi date mama wa juu. Muite huyu mama hapa.
Uangalie mwanaume umekuja mpaka umeibia TikTokers 500,000 kupeleka kijana ukamtoa mkulu nini huko Germany. Umeenda umemtomboa tomboa mkuli siku mbili ametoroka.
Wachawi.
Idiot. Alafu unakuja hapo kila wakati umenikanyaga ni kama mwenye nilikuwa na yeye ni mtu wa kwenu.
Riswa. Riswa wachawi kabisa. Hey. Hawa ni wachawi kabisa guys. Kwanza wacha niwapige picha nitumie mtu fulani wakiwa hivyo niwapige na hii picha.
Ngapi umetupiga picha? Wewe hadi last time ulikuwa unasema klabu yangu inaenda. Ulipea klabu yangu siku mbili. Mbona hii kuenda? Ukatuma mpaka sasa wewe unanionyesha kuonyesha iPhone 17 Pro Max. Ona haka. Simu hii hata iko sijui imefika kizu 150. Hii hata haijafika hadi 200,000.
Sasa hizo phone fake. Mwendo.
Na wewe mwenyewe uko na ngapi zako ni za kupewa na baby mama. Baby mama ameenda ameokota masimu huko kwa kazini yake huko Canada.
Yeah.
Amekuletea utumie.
Yeah.
Alafu kuna difference between mimi nimejibaia na wewe mwenyewe umepewa.
Amenipea.
Umepewa na simu ya baby mama utumie.
Nimepewa. Nimepewa.
Hata uwezi simama kwa shop ununue simu wewe.
Nimepewa.
Na bye.
Nimepewa.
Na mama.
Si huyo bibi yako anaendanga anachukua simu za kazini zake na kuletea unatumia.
Achusa. Achusa mimi ni class nyingine hatuwezi bishana na
Nimepewa.
Unatumia iPhone 6, iPhone X, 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 X.
chokora.
Ya XX na 13 na 12.
Hatubishani na chokora mimi chokora za Kenya.
Unafikiria hapa sisi tumechoka na hizo matumizi zenu pia sisi.
Mtu hajawahi enda outside the country in terms of
Lakini sasa wewe Jennifer, nilikwambia uende kwa mganga unaniletea hasira.
Na wewe mwenyewe nimekwambia ushinde ukiniongelelea haikuhusu.
Nilikwambia uroge watu mbwa hii, wacha nikuchanyage. Mimi
machokora hao wako
Haikuhusu.
sina time ya kutaka
na degree.
Wewe una
wewe. Takataka. Muliroga usifanye jaribu kwa hizo zaka pela hapa. Wauaji. Huru. Ndio maana Jennifer nitakwambia kitu kingine alafu tafute sympathy hapa. Nikifungua hii mdomo yangu ndio nimezaa mtoto. Ningekwambia vitu zingine mbaya sana wewe. Takataka hii. Anatafuta sympathy. Mimi siwezi rudi huko. Endeni huko. Sina time kama hiyo. Ya madai kanitafuta pesa yangu. Mimi si nyongi ndio nipewe pesa. Kama uko na depression sema. Big Daddy mambo. Mimi nikae hapo nianze kuyap na Jennifer. Jennifer anaweza kuambia kitu kingine. Hey. Hiyo ndio tabia yako ndio maana Jennifer. Nikianza kuongea hapa mtaanza kunijudge. Guys, nikianza kuongea hapa mtaanza kunijudge.
mbegu. Una mbegu wewe.
Atongwe.
Una mbegu. Una hata mbegu inaweza kuwekea maua.
Unaniita shoga na uko na mtoto kijana mwenye atatua kwa matako hivi.
Hauna hata mbegu inaweza kuwekea maua wa kaburi.
Shoga. Mama mzee, angalia vile hapo ni Kayole.
Una hata mbegu inaweza kuwekea nini maua wa kaburi.
Shoga.
Pia hii Mungu amekunyima mpaka
Vile mtoto wako ni shoga.
Shoga.
mtoto.
Shoga na mamako ameolewa bibi wa pili.
Enda uze puma. Shoga.
Mamangu hakuolewa bibi wa pili.
Wacha nitengeneze network nikukamate.
Mamako kameumia mguu kamefura katembei. Maiti.
Na mama yako anavaa sandaka akipiga mandizi teke Kisii.
Maiti.
Enda nunulia hata mama yako rabasi.
Maiti ya mama Nyakwani.
Enda utoe mama yako kwa sandaka.
Una
Ndugu yako amegonjeka
Shoga hii.
shida ati umechukia watu, umechukia watu, umechukia watu juu ya gifta.
hospitali karibu akufe.
Kama gifta alikutoka, alikutoka bwana, move on bwana, tafuta mwingine tukuibie.
Jennifer mamake ndio huyo mgonjwa. Nyakwani mamake ndio huyo mgonjwa.
Tumekuibia.
For what?
Gifta ndo anakumanga ndio leo hujawahi heal. Steve Nice ndio kutoka na anabeta pia mtoto anabeta maziwa na kikombe. Kama kondoo mkundu wazi.
Kwani mimi ninazaliwa? Warogi nyinyi wachawi.
Oh, yani shetani amekugeuzia mwaka.
Takataka.
Yani shetani amekugeuzia.
Mama zao wamegonjeka alafu wananishautia hapa mimi.
Yani wacha nikwambie, Mungu ndiye amekubadilishia kalenda.
Mimi ameona mamangu amegonjeka. I pray for my mother's protect in Jesus name.
Mungu amekubadilishia kalenda. Unaangalia kwa wazi hivi, kwa wazi.
Mi mamangu aliolewa bibi wa pili kama mama ya Nyakwa.
Kwa wazi, kwa wazi. Steve Nice ndio huyo ako na lesbian wake.
Mimi sifikirii wa magita bench.
Yani lesbian wake na anapenda mtoto wa lesbian.
Mi I focus to work hard. Ndio maana uko na uchungu.
Look at you bitch.
Mimi juu ya gift never in my dead body.
Guys, mimi maneno zangu ni mbaya, sitaki kuongea.
Oh, Steve Nice, Steve Nice, Steve Nice, Steve, Steve Nice alioa lesbian na analea mtoto wa lesbian.
Never. Mahali safi hao nitawakanyaga, hakuna pali watanipeleka. Wachana nyinyi wanawakamata kamata hawa
Mimi sitaki kuongea.
Muangalie mwanaume
Mimi maneno
machokora hawa mama.
ana wivu mpaka kwa mkundu.
zangu ni mbaya, sitaki kuongea. Wacha ninyamaze.
Na kwa nilikuwa nimeandika kali akanirogea uko foundation. Huyu mama tumbo imefura huku mbele. Hati na yeye anaenda gym apunguze.
Ulikuwa unataka kumtomba.
Ulikuwa unataka kumtomba?
Usiniambie umbwa hii takataka.
Ulikuwa unataka kumtomba hizo midomo zako zinakaa ziko na cancer.
Unasikia mama yako kwanza wewe wacha nikumute tuongee na watu wengine wewe.
Mute! Mute! Mi uniwezi. Mute.
Wacha ni mute hii chokora, chokora, wacha ni mute hii.
Uniwezi. Mute. Mute.
Hii.
Mimi naona yakaa chokora unaumwa na meno na wanaume juu ya mkundu. Bloody bastard.
Geoffrey kuja tupige mosene, wachana hao waende kwa kivyao.
Siwezi toka, nataka ni watusi mpaka waende. Mimi si niko na time na wewe mpaka asubuhi.
Mute.
Si nimetoka job.
Mimi nami uniwezi. Uniwezi. Ndio maana ni mute.
Nichukue ni focus. Ni focus na chokora ama. Are you stupid?
Mwanaume unapikiwa chakula na vijana wadogo wadogo, mwisho unawatomba, then unapiga kelele kwa TV ufikiri utachangiwa. Watu washachoka na hizo upuzi.
Exactly. Guys, wacha niwaambie sasa. Hapa sasa niwacha nimkanyage vizuri. Because hakuna mdomo hataki kupea mtu chance, wacha niwaambie. Unaona hizi chokora?
Sikupei.
Hii hawa ni wachawi kabisa.
Hiyo naye sikupi. Ni mute kwako, lakini kwangu mimi sikupei.
Hao wachawi wasiwatishie TikTok. Hawa hakuna pale wanaweza nipeleka. Alisema ati atanistaki majuu. Huyu ni mtu wa kunistaki.
Bwana wangu, niko poa na wewe?
Huyu chokora mwenye hata wewe enda outside the country.
Uko salama?
Alafu hii kinyakweli kinakuja kunitetea sikai na shoga.
Uko salama?
Shoga ndiye alikuwa amekuandika umbwa hii. Mama mzee nakuja kukuandika na mimi ni kama mtoto wako.
Uko salama?
Uliua Zack. Sasa Zack anawatafuna kutoka chini. Mnaua mtu, mnacheka mtu wachekea hapa TikTok. Mlienda kuuganga mkirudi kunywa manyumba.
Ulikuja ukaomba msamaha ukiona maisha yako yanataka kuangamia kwa huko Germany.
Taka taka. Mnaua watu alafu tuwachekee.
Mbona hujawahi ambia watu? Ambia watu. Ambia watu leo.
Alafu mnaenda kwa uganga mnachota mchanga muende mnaoga naye.
Nasikia hii. Malaya wewe.
Hapo na Kenya kweli alirudi wakanyamaza nyuma,
Takataka.
Beats. Haya.
wakaenda kuwekelea maua wakachota mchanga ndio waende kuoga nayo asiwarudie.
Aya, nyamaza pia, sisi tumechoka.
Kwa nini hawakusafiri na watu wengine bado?
Tumi utapiga kelele peke yake na nguo ya wanane kama mwenda wazimu.
Umbwa hii, muganga wewe
Mwanaume mzima
Si umwambie,
unaendelea kuita watu
atatafuta wazimu wana.
si alipeangwa warning ya mtoto.
mawazimu mganga wewe. Mchawi wewe ibilisi.
Usisikia kinikanyangia mtoto.
Angalia Jennifer vile mamake ni mgonjwa, mandugu
Anatukananga siku hizi Wanyakware.
Ni wangu anatusi.
zake wamemtoroka because anatumia uchawi.
Mimi atusi tu.
Amuoni kabisa Jennifer vile mandugu zake wa Mombasa wote wamemtoroka. Ndugu yake aliniandikia, akaniambia Jennifer is not a good person in the family.
Madugu gani wangu unawajua wewe? Madugu wangapi unawajua? Madugu wangapi unawajua wewe mwana mjinga wewe?
Guys, kwani hamjui?
Wako wa kwenu wako wapi watoto?
Huyu ndugu zake wamemtoroka.
Watoto wa kwenu wako wapi?
Mamake ni mgonjwa hadi mahututi.
Wa kwenu wako wapi watoto? Wako wapi?
Ndio hiyo mama ya Nyakwena yeye kutoka huko Kisumu.
Watoto wa kwenu wako wapi Geoffrey?
Ameolewa bibi wa pili.
Eri wetu wako na mapesa na wako Mombasa.
Alikuwa wapi huyo malaya?
Wa kwenu wako wapi?
Anaenda kuolewa bibi wa pili.
Mbwa.
Mimi mamangu nipate mtu ameolewa kwetu.
Hey, nani anaoa kwenu?
Tutatandika bibi wa pili kweli kweli.
Nyinyi wote kwenu ni mashoga.
Moha.
Nyi wenu kunyi wote kwenu ni mashoga.
Kwani mama ya nani?
Hi, Mohamed.
Nyi nani anaolewa na shoga?
Mama ya Nyakwena hakuwa na mwanaume mwingine?
Nani anaolewa na shoga?
How are you, Mohamed?
Nani anaolewa na shoga?
Hakuwa mwanamke.
Nani anaolewa na shoga?
Hi,
Nani anaolewa na shoga?
Jamani, nipate mamangu ameolewa bibi wa pili. Hiyo ni uchokora.
Shoga mwenyewe mboro yako haina hadi pain.
Mohamed, how are you good?
Aya.
Are you good?
Huyo malaya na yeye alikuwa wapi anaenda kuolewa bibi wa
Aya, tusome Biblia. Tunasoma Jeremia chapter 7.
pili? Yaani wamama wanaolewa bibi wa pili malaya original.
Tunasoma Jeremia chapter 7.
Ni kama mtoto wake amekuwa malaya Kayole.
Inasema a break, Geoffrey kidogo tulisoma Jeremia chapter 7. Chapter 7.
Mimi nikuja kubishana watu wenye wajiwezi kwa class yao.
Wait, Geoffrey, tunasoma Jeremia chapter 7 inasema now it came to pass when the wall was built
Carol, thank you. Thank you, my babe.
Yeah.
and I had to set up the doors and the properties and the singers.
Siku za waizi wachawi ni 40 umewakuta.
Geoffrey unyamaze.
Somea wachawi waokoke katika jina la Yesu.
Na we mwenyewe ni, we mwenyewe ni, we
Ona vile anafanya. Unaona huyo mama vile
Hakuna mtu anatambua
mwenyewe ni
anafanya?
mkundu akwangi kwa Illuminati.
Ona vile unafanya.
Unatambua mkundu ndo kwa maana unaenda kwa roho ya giza. Leave us alone.
Angalia vile huyu mama anakaa. Huyu mama sio normal.
Hi, Moa.
Hai Kemonte, Kemonte, Kemonte amenitupa.
Hi, Moa. Hi, lovely brother.
Guys, mnaona hawa si ni wachawi kabisa.
Hi, Moa.
Ona vile wanachipaka chipaka na midomo imepasuka.
Carol, thank you.
Si
Na hii lipstick ni ya
Yes.
wajipake kama kitu wateremee.
gani mnapaka kila time?
Inauma kubishana na wamama inauma. Kupigana na kina Malisafi imekushinda. Sasa unabishana na wamama inauma.
Napigana na wamama wenye wajinga wananitusi.
Unapigana na sisi, we are above you bro.
Above gani? You don't travel any country.
Mambo yetu inakuuma.
Which above?
We are above you.
Which above?
Geuka
shoga.
Unadanganyia mtoto ati ako na 13
vampire polepole ukaume watu
Shoga
years na mtoto
Germany.
maskini.
ameshazeeka.
Shoga maskini.
We are above you bro.
Shoga maskini anaenda
That's why
Which above Nyakwari mwenye
kuuza mkundu.
maisha yetu inakuchanganya.
nilikuwa nimeandika.
Shoga
Guys,
We are above you
maskini.
Nyakwari mwenye nilikuwa nimeandika
bro.
Shoga maskini.
ati sababu to me.
We are above you.
Anaenda kuuza mkundu kwa klabu.
Inauma.
Ababu acha anadanganya mtoto ako 14 na mtoto ako 30 years.
Inauma. Inauma.
Anadanganya huyo msichana wake ati ako 14 years guys.
Wewe hata hujawahi kuzaa, afadhali mimi niko na mtoto wa 40 years.
Msichana mwenye amezaa, matiti yamechoka.
Wewe hujawahi zaa.
Aya, tusi na kitu kingine bila watoto tuone kama uko na matusi ingine.
Msichana mwenye anatombo hiyo Kayole kweli kweli.
Ako 50 years huyo mtoto wangu na nimezaa niko na mtoto. Wewe uko na nini ama kitu nimetombwa?
Ulikamata korole hapa.
Zaa wako.
Utaona msichana wako vile anatombwa tombwa anashika mimba.
I'm proud of my kids. Hata kuwe 70, I'm proud.
Unamtoa ati above. Nonsense.
I'm proud, bro.
Mtoto ni mkubwa anatombwa na meza mbora anauza kwa klabu usiku.
I'm proud. Hata kiwa 90, I'm proud.
Mtoto anauza kwa klabu usiku.
Inauma.
Wako ako wapi?
Nyakwara ako na watoto, inauma.
Wako ako wapi?
Ana dance kweli kweli,
Mtoto wako ako
Uzuri mimi si tasa.
anainama anakaribisha
wapi?
Mimi si tasa kama wewe.
customer.
Niko na watoto.
Jennifer hata huyo wake ako karibu kwenda kuuza kwa klabu.
Wako ako wapi?
Nimezaa.
Wako ako
Nimezaa.
Bali
wapi?
Wako wako
hawa
Wako ako wapi?
wapi?
nitawakanyaga na hakuna kitu
Nimezaa.
Wako ako
watanifanyia mimi.
Wako wako wapi?
wapi mtoto?
Hawa
Wako wako wapi?
Guys, hebu muni gift.
wako na maraya kwa
Ako wapi
I'm
Wako wako
wako?
manyumba.
wapi?
good, how are you?
Mali safi ako na mtoto, Kolo ako na mtoto, Nyakwala ako na mtoto, niko na mtoto.
Watoto wako wako wapi? Maliza yako na mtoto.
We wako ako wapi? Ako wapi?
Ah, mimi siwezi kama ninatusiwa mtoto. Mimi nikazaa toka kitambo.
Hawa hawezi toka, wanatafuta attention, hawawezi toka.
Attention gani uko nayo?
Sasa nadhani akitu hii ni nini?
Ah, mimi
Sisi ndo tunakupea
Atusi hadi mtoto.
ukiingilia, mimi ukifikia kwa mtoto yangu mimi natokanga.
attention.
Thank you my baby for the atusi, hiyo ndo content yake kwangu.
For sure mimi huwa natoka, eh?
Atusi. Atusi.
Ah, wewe unaniambia nikome watoto, enda uandike hapo,
Mimi ukikanyaga mtoto wangu mimi natokanga.
Atusi.
nitamtusi.
Anatusingi watoto wangu kila siku hadi mama yangu.
I will.
Atusi.
Watoto wenyewe wanauza kwa klabu usiku.
Tusi, tusi baba, tusi watoto.
Halo.
Tusi.
Mi
Tusi.
Unashangaa,
Juu nimekushinda nyaku wako,
unafikiria kuna kitu unanifanyia?
unashangaa, unashangaa laana zinatoka wapi kila siku laana?
umeenda kwa watoto wangu, nimekushinda. Hauna kitu ya kunitusi nayo, nitusi mimi mwenyewe.
Laana ni hizo zenu, ndio maana ndugu zako
Nitusi mimi
Unashangaa
wamekukataa.
mwenyewe bila kuweka watoto.
laana zinatoka wapi kila siku,
Ndio
Tusi mimi.
kila siku.
maana ndugu zako
Kila
Nimekushinda, ndio kwa
wamekukataa.
siku unapata matatizo wewe.
maana natusi mimi. Comment section huyo
Washangaa zinatoka
Mimi
hana kitu ya kunitusi
wapi?
mi kuna matatizo napatanga.
nayo huyu.
Which one?
Unashangaa zinatoka wapi?
Which matatizo?
Kwa wazazi,
Ako na matatizo hakuna.
Matatizo gani?
watoto, umeangalia venye unakaa, umeumwa umwa, umechinjwa, mara nini?
Hello.
Mashida.
Hello.
But hiyo sio matatizo, hiyo ni normal kwa kudrink.
Yes, poa.
Mashida.
Eh, niko poa.
Wewe ndio uko na mashida, mamako si unampeleka hospitali every day.
Mimi huyu hawezi tu ananga kitu anaweza nitusi nayo.
Mashida.
Hawezi tusi
Oh,
Umeona mamangu nimepeleka
mimi na kitu
ni drop watu.
hospitali, nimekuja hapa nikamwambia mamangu ni mgonjwa.
kingine watoto wangu. Anajua mimi hawezi nitusi na kitu kingine kuliko
Aya, kuja,
Umeona babangu akiwa
watoto wangu.
wacha ni drop watu.
mgonjwa?
Kuja. Si ni Kanairo?
Ulioa babako ndio ukafukuzwa kwenu.
Ah.
Ulioa babako.
Thank you babe.
Inaitwa?
Thank you baba.
Ndugu zako wakakutoroka.
Inaitwa?
Na kwani mamako akaua ule baba mkubwa mwenye ndiye alioa ndio mamako olewa.
Hello, hebu kuja utume roses alafu nikupandishe, sawa?
Niliwaambia ananga matusi mengine.
Mama ya kwanza amefura miguu kama.
Ana. Hawezi.
Ah. Guys, kuna chai. Kuna chai. Kuna chai. Hebu tusikie kama ni legit. Kuna chai. Hebu tusikie kama ni legit. Kuna chai. Hebu tusikie kama ni legit. Big Daddy mambo. Hello. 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 Up. Big, kuna mtu amesema.
Yeah, chai kuja. Wachana na hawa
Ngoja, ukimoja nimpigie.
wamechoka.
Eh, mimi hao wanatusiana na watoto mimi siwezani nayo. Nayo.
Hawa wapige nduru, wacharogana wenyewe kwa wenyewe.
Unajua aje nani Big Daddy?
Ya niko hapa Malisafi. This me.
Mimi matusi zangu ni mbaya sana. Ningewatusi vibaya sana watu wangesema ni mbaya.
Yeah, ndio hii mimi Malisafi.
Unasemaje?
Malisafi niko hapa.
Ehe.
Kanairo kama Kanairo.
Yeah. Big Daddy.
Tufungulie thermos. Hey,
Wacha nikwambie.
Nini mbaya?
tufungulie
Oscar Whisky
Kanairo?
thermos.
amesema atanishika. Wacha nimwage chai sasa. Ndio ajue hii Amerika tunaishi venye tunataka.
Yes.
Ongea.
Oscar Whiskey, kuja uangalie chai. Ghasia hii. Wacha nilete Malisafi 1 minute.
Kumewaka saa 6 saa hii. Watu wamekasirika saa hii aje?
Oscar Whiskey anajua mimi leo ni wazimu. Hakuna kitu atanifanyia.
Nani?
Oscar Whiskey, mimi no, wacha nikwambie, namwaga chai. Na kila siku nitakuwa namwaga chai every 2 minutes, every month nitakuwa namwaga chai.
Ehe.
Kila video nitakuwa naitoa venye mimi nataka. Oscar Whiskey amenidea. So wacha nifanye hivi sasa hii.
Uko na video?
Hebu nitumie. Uko na nudes?
Yeah. Big Daddy, nipe namba yako.
Hebu nitumie kwanza.
We 407. Ah, we mali safi wacha chai. Kwanza Oscar by the Oscar alinitukania mtoto. Mwaga chai yake Kanairo. Oscar alinitukania mtoto ka
Oscar Mgandi huyu ako nini?
Oscar Whiskey ameniambia atanishinda.
Oscar Whiskey.
Niliona comment yake jana nikamwambia we nimeona comment yako, wacha nikupe chai. Nipe Big Daddy, nipe kisimu.
407
Ngoja 1 minute. 4 Na kutumia mali safi.
Na mbona mimi hujanitumia?
4 407
How was it?
286
4 407 286
286 8645.
286 ngapi tena?
8645.
8645.
Yes.
Big Daddy.
Ndio huyo mimi.
Yeah, 1 minute.
Sisi tume give up na life, guys. If you dare us, we bring you tea. Hi, ndio hiyo nimeona hi Kanairo.
Ati atanishika hapa. Wacha nimwage tisa hii. Hiyo simu yangu.
Mulinyonga na yeye.
No, si yeye. Mimi naanika girlfriend yangu, my ex girlfriend. Hao watu wanakuja wanapenda coin tu. 1 minute nikuonyeshe. Iko wapi?
Tunitumie.
Si ngoja nitumie mali safi hapa. Haya ndio hiyo, mali safi naenda chai narudi. Ngoja niangalie.
We Kanairo tumie. Kanairo.
Masafi natumia bigi sahi. 1 minute. Bigi atakutumia.
Si kwa hiyo namba yangu umepiga nayo.
Yeah. Wacha nikutumia hapa. Ako wapi huyu mwenye ananidea? Wacha nikuja na kamera big mali safi. Big Daddy.
Hebu wacha nitumie, tungo, wacha ningoje. Wacha ni be patient.
Ah, Kanairo hiyo niko nayo. Hiyo umenitumia ni ya nani?
Nitumie, tungo, wacha ningoje. Wacha ni be patient. We kinyongi kuna eko.
Ndio nakutumia, bado sijakutumia bigi, bado sijakutumia.
Okay, wacha nichukue mali safi nichukue na hiyo simu nyingine.
Aya.
Nakutumia tu sahi. Ndio nakutumia, bado sijakutumia bigi, bado sijakutumia.
Big Daddy kuna eko, suka urudi.
Oh, okay. Wacha nichukue mali safi nichukue na hiyo simu nyingine.
Aya. Kwani hauna simu ya kupata pata chai? Lazima kuwe sio simu moja. Unakata simu kama tatu kama mimi. Eh? Hii iko nayo live, hii ingine na hii ingine. Wacha tuone. Cynthia yuko guys yangu guys.
Niyo jamaa anatumia mahai hai huko kwa inbox. Mnitumie pesa mwache kunitumia mahai. Mlishasema mimi ni cartel. Ukitaka information, ukitaka video, namba kwa bio. Mwakio mambo. Hi Auntie Mwakt. Bestie bestie.
Auntie Makia alikula pesa ya Okaro yote alafu anakimbia. Mnakula mpaka pesa ya wakufi.
Lakini TikTok. Hii TikTok ndio jana niliwaambia na msikii.
Alikula pesa. Auntie Makia amekula pesa ya Makio. Puh. Alafu anakimbia.
Mwakio ulikula pesa uka left WhatsApp group.
Imagine. Na Makia alimbinya akifunga sijui mboro kwa kiuno. Nani? Okaro.
Alimwekea strap on.
Eh?
Alivalia strap on.
We nani Dr. Magi, hebu nitumie, mimi napenda hizo pesa za uchawi. Margaret, hebu nitumie. Na ameenda wapi? Amepigiwa simu huyu nani? Huyu Kanairo.
Kanairo bana, kwani unatafuta hizo vitu South Africa?
Ah guys, nimetoka pale hawa wanatusiana vibaya. Umejua? Alafu Nyakwara ametulia tu mali anatusiwa mtoto hivyo.
Na alipeleka Poloni.
Umejua mi guys, mimi siku hawa wanawake wawili watanitea. Msilaumu. Mimi matusi zangu ni mbaya. Hey. Kanairo.
Guys, hiyo chai iko Kanairo. Kanairo.
Hey, niko hapa.
What's happened?
Oscar Wilki, wacha nikupee chai sasa. Oscar Wilki anasema atanishika. Umeona? Mimi namwaga chai saa hii nione kama Oscar Wilki atanishika. Mimi kutoka tu ni $200. Nitatoka hata si kesho, nitatoka leo usiku. So let do this. Namba yako Malisafi nimekupea.
Si namba yangu ndio hiyo hiyo umenipigia nayo, nitumie.
Lakini huyu ni mali safi maze. We, mali safi.
Eh?
Nimetuma mwingine hapa ni mali safi.
How was it? Iko aje?
Ako fine, thank you.
Ako full dose ama ako half?
Wacha nikutumie. Wacha nikutumie uone.
Hebu nitumie kwa 04. Ako full dose.
Yaani TikTok itanimaliza. We.
Ah, TikTok. Unitumie kwa 04. Aki TikTok. Kwani tuko hii ni mwezi gani? Ah, eh. Kanairo. Eh. Guys, wacha nifikie kwanza. Hello. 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 Big Daddy umenitumia kwa namba niko nayo live bwana.
Kwa zote mbili angalia.
Big Daddy umenitumia kwa namba niko nayo.
Big Daddy, na huyu nani ni safi hivi? Big Daddy. Big Daddy umeenda kunyonga nayo?
Hata mimi Pia mimi nimetumiwa. Eh, ndio huyo.
Eh, ako safi. Huyu anajitengeneza poa. Eh? Sasa umenitumia kwa simu niko nayo live. Nimeingia huko nikaichungulia. Nataka ni kuona nini? Hebu ondoka hilo wewe, acha pusi. Nikuja kuona. Akiwaji, niko na mpaka wadako kwa nyumba. Big Daddy unanyonga nayo? Big.
Nangoja zingine. Nangoja
Ni nini mbona umechanganyikiwa hivyo?
Umeona hiyo tattoo?
Hey. Lakini eh? Aki TikTok kuna vituko wa.
Mbinguni hatuoni na macho. We, akimaliza. Hii ni mwaka gani? Which year is this, guys?
Guys, unaongea na Kanyai na ananitumia zingine. Guys, umenichokeza na hii video ya Spirit. Hii ya Spirit ni sawa ona. Hii ni safi. Eh, ndio maana Big Daddy akubisi hivi. Eh. Big. Big Daddy.
Eh, mali safi. Bed Moss.
Huyu anatumia mafuta gani? Hii ni kama ile ya Seril. Eh? Na kuna kinywero mbaya na ni mrembo. Eh? Wa? Big Daddy hii nayo unaweza nyonga nayo.
Kanairo. Guys, hebu muni follow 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 follow.
Guys. Eh, Big Daddy hii nayo ni safi.
Mwakio, mimi sina shida. Oscar Whiskey ndio amenidea. Mimi nilimuuliza mbona ulikuwa una comment jana hivyo? Oscar Whiskey ndio amenidea. Mimi siogopi mtu yote Mwakio. Amenidea, amesema atanifunga. Akuje. Wacha kukuja kuninini hapa. Wewe enda fungua live unicharaze. Oscar Whiskey ndio amenidea. Umesikia? Oscar Whiskey ndio amenidea.
Malisafi, 1 minute.
Hebu tuma hiyo ingine. Guy, Kinywero is very clean. Big Daddy uko busy. But ako very clean. Eh. Wa? Kamefungua. Kai. TikTok is crazy. Ooh. Kinywero. Guys, lakini hii naye ni safi wa. Asiona Big Daddy ameenda kunyonga nayo. Yaani wiki ya kuanikana.
Enda sasa. Wenda uripoti, wenda uripoti. Wenda uripoti Oscar Whiskey. As long as when ndio umenidea, uko hapa wenda uripoti. Nikujiwe saa hii, hakuna kitu unanifanya. Hadi leo natoka leo usiku. Wenda uniripoti we. Nishikwe saa hii. Utaona tu nikitoka leo usiku.
Nani Oscar Wizi anataka uanike nani?
Chemu.
Chemo. Chemu.
Yeah. Wende sasa. Wende uniripoti.
Well, guys, hebu kidogo tu, I'm solving issues zingine hapa please. Sahi sahi. Wow, this is not good for sure. Let me solve issue moja hapa tafadhali.